Huko nchini Marekani, tunafahamishwa kwamba Marekani imeungana mara mbili na Urusi katika kura kwenye Umoja wa Mataifa ya kuadhimisha mwaka wa tatu wa uvamizi wa Urusi nchini Ukraine, ikionyesha mabadiliko ya serikali ya Trump kuhusu vita. Kwanza, nchi hizo mbili zilipinga azimio lililoandaliwa na Ulaya la kulaani vitendo vya Moscow na kuunga mkono uadilifu wa eneo la Ukraine ambalo lilipitishwa na Baraza Kuu la Umoja wa Mataifa UNGA mjini New York. Kisha wakaunga mkono azimio lililoandaliwa na Marekani katika Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa la kutaka kusitisha kwa mzozo huo, lakini halikuwa na ukosoaji wowote dhidi ya Urusi. Azimio la Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa lilipitishwa, lakini washirika wawili wakuu wa Marekani, Uingereza na Ufaransa, hawakupiga kura baada ya majaribio yao ya kurekebisha baadhi ya masuala kupingwa. Wakati hayo yakichomoza, Rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky amesema, na hapa ninamnukuu, "Tunatumaini kwamba tunaweza kumaliza vita hivi mwaka huu." Mwisho wa kumnukuu. Ameyasema hayo katika kumbukumbu ya mwaka wa tatu wa uvamizi kamili wa Urusi, lakini ameonya kuwa Ukraine inahitaji dhamana ya usalama ili kuizuia Moscow kurejea. Akipendekeza wanachama wa EU na NATO kwa nchi yake utasaidia. Urusi imepinga mara kwa mara wazo la Ukraine kujiunga na NATO. Hapo awali, Zelensky alisema makubaliano ya amani na Urusi yanaweza kuanza kwa ubadilishanaji kamili wa wafungwa wa vita. Zelensky alikuwa akizungumza katika mkutano wa kilele wa viongozi wa Ulaya pamoja na Waziri Mkuu wa Canada Justin Trudeau ambao walikuwa Kiev kuonyesha uungaji mkono wao kwa taifa hilo. Akizungumza katika mkutano na waandishi wa habari, Zelensky aliulizwa nini matumaini yake kwa Ukraine na watu wake baada ya miaka mitatu ya vita. "Tunatumaini kuwa tunaweza kumaliza vita hivi kwa mwaka huu," alijibu, akiongeza kuwa vimekuwa vigumu sana kwa taifa zima. Alisema Ukraine itahitaji dhamana ya usalama katika muda mfupi ili kuizuia Urusi kurejea katika miaka ijayo. "Kujiunga na EU na NATO hivi karibuni kutatusaidia sana," aliongeza Zelensky, mwisho wa kumnukuu. Mtazamaji, ni yapi maoni yako kuhusiana na taarifa hii? Andika maoni yako katika sehemu ya ujumbe hapo chini. Like na subscribe pia ili uwe wa kwanza kupata habari wa chungu tele. Hii ni Focus News. Jina langu ni Deo Kaji Makomba.